Kafa kitandani kwa magonjwa ya kawaida. Kafa Khalid analia. Wanamuuliza wanaomualisa vipi? Anasema sijui kama Allah karidhika na mimi au hajaridhika na mimi, maana nilitamani na mimi nipite katika hatua za shahada walizopita wenzangu. Nimeingia kwenye vita vigumu vigumu sana, Allah hakunikirimu shahada. Leo mimi niko hapa na kufa kitandani kama mnyama. Alitaka na yeye afe kiume vitani. Kule alikuwa anakwenda kufanya shughuli, anarudi salama, japo kajeruhiwa, maana mwili umejaa makovu ya mikuki, mishare, panga, lakini kafa kitandani, hakufa vitani. Shujaa, kafanya maajabu kwenye viwanja vya vita, lakini hakufa vitani, kaja kufa kitandani. Sasa somo walikuwa wanapewa Waislamu, usiseme sendi kwa sababu nikenda mie nitakufa. Kila mtu kaandikiwa siku zake za kuishi. Ukimalizika muda huna ujanja. Tahadhari yako haikuongezei siku za kuishi, wala ushujaa wako haukupunguzii siku za kuishi. Ndo ujumbe alioutoa Allah hapo. Waman yurid thawaba dunya nu'tihi minha, mtu yoyote anayetaka manufaa ya duniani tutampa manufaa ya duniani, kama alivyosema kwenye Suratu Shura. Allah amesema man kana yuridu hartha al-akhirah nazid lahu fi harthihi wa man kana yuridu hartha ad-dunya nu'tihi minha wama lahu fil akhirati min nasib. Anayetaka mafao ya akhera tunalipa mafao ya akhera na ziada, tunamzidishia malipo kwenye mafao yake ya akhera. Lakini anayetaka mafao ya duniani tunampa hapa hapa duniani anachokitaka, lakini tukishampa duniani akhera hana kitu tena. Man kana yuridu hartha al-akhirati, mtu yeyote kati yenu anayetaka mafao ya akhera, yani ana imani baada ya maisha haya kuna maisha huko, akajiandaa na maisha ya huko, nazid lahu fi harthihi, tutamzidishia, tukimlipa malipo ya huko tunampa na nyongeza au na ziada. Waman kana yuridu hartha dunia, mtu anayefanya mishemishe zake kwa kutaka mafao ya duniani, dunia yake imnyokee, nutihi minha, anayetaka dunia tunampa hiyo dunia, lakini tukishampa dunia, wama lahu fil akhirati min nasib, akhira hana chake tena. Kwa hiyo kuwa mwerevu, ufanye vya kukupatisha cha hapa na cha huko. Uking'ang'ania cha hapa peke yake utapata cha hapa peke yake kweli, akhira Allah anasema huna tena kitu. Lazima uwe mjanja, uwe mwerevu, uwe na akili nzuri kufahamu hichi kipindi chako cha mpito ndo rasilimali yako ya kukuwezesha kupata kwenye kipindi chako cha kudumu. Chuma hapa kitakachokufaa huko. We ukiona uchume cha hapa tu huko ukakudharau, huko ndo huwekezi, hujawekeza kitu, ndo huna cha kulipwa. Utalipwa hapa hapa ulipopapa umuhimu basi. Kwa hiyo man yurid thawaba dunia, mtu yoyote anayetaka mafao ya dunia, nutihi minha, tunampa mafao ya dunia. Waman yurid thawaba al-akhirah, na anayetaka mafao ya akhira, nutihi minha, pia na yeye tutampa mafao ya akhira. Wasanajzi shakirin, na tutawalipa karibuni hivi waja wenye shukurani. Wenye shukurani tutawalipa malipo ya shukurani yao. Maana yake man yurid thawaba dunya nutihi minha, mwenye kutaka mafao ya dunia, malipo ya dunia, tutampa malipo yake ya amali zake hapa hapa duniani. Yani man arada biamalihi ajra dunia, mtu ambaye anatenda amali zake kwa kutaka malipo ya dunia, anataka pesa, majumba, maisha mazuri, uongozi na nini na nini, yeye dunia ndo kipaumbele chake. Atainahu minha, tunampa hivyo vya dunia. Aliposema minha ni kama ile kwenye Suratul Isra aliposema ma nashau liman nurid, tunampa dunia yule tunayetaka kumpa, na tunayetaka kumpa dunia tunampa kiwango tunachotaka sisi. Kwa hiyo anayetaka dunia tutampa kiasi hiyo dunia.
Atainahu minha, tutampa sehemu ya hiyo dunia. Walaisa lahu fil akhirati min nasib, tukishampa dunia akhira anakuwa hana sehemu tena, ndo tushampa alichokitaka. Kwa sababu mtu anayetaka dunia ndo yule anayekuwa mtu mwenye jicho moja, kaona kitu kimoja kashughulikia hicho tu, kile cha pili kinatafutwa hapa. Wakati wake huu wa hapa hakuutumia kujitengenezea cha huko. Kwa hiyo yeye kashughulikia kimoja, analipwa kimoja tu. Anayelenga kule anapata vyote viwili, atapata maslahi yake ya muda ya hapa na kule keshawekeza. Kwa hiyo anayeona kipaumbele chake ni dunia, it's all right. It's a matter of your own choice. Ni maamuzi yako mwenyewe, ni chaguo lako, umechagua hivyo. Akitaka mtu kwa amali yake malipo ya dunia peke yake, man arada biamalihi, yoyote ambaye anatenda amali yake kwa amali hiyo akawa anataka ajra dunia, malipo ya dunia, atainahu minha, tutampa dunia, walaisa lahu fil akhirati min nasib, awe ndo kishamaliza malipo yake, akhira hana sehemu. Wa huwa ta'ridun billadhina raghabu fil ghanaim. Malengo haya ya maneno ya aya hii, Allah alikuwa anawakusudia wale kwenye vile vita vya Uhudi walioacha kutekeleza agizo la Mtume kwa kukimbilia ngawira, kitendo ambacho kiliwaponza. Wameondoka pahala walipowekwa kwenye lindo, msiondoke hapa, tukishinda tukishindwa, nyinyi hapa msiondoke. Lakini wakaona maadui wanakimbia, wasema tutakuja kukosa ngawira kule. Wakakimbilia ngawira, vitu vilivyoachwa na makafiri kwenye uwanja wa vita. Makafiri kumbe ule ni mtego. Walipoona wale ambao nilikuwa ni kikwazo kwao wameshaondoka pale mahala, wakapiga duara, wakazunguka, wakawaweka kati. Wengine wakatokezea kwa huku na wengine kwa huku, huku kuna mlima na huku mlima, wakawekwa kati Waislamu, ndo walipopigwa kwa uzembe wa watu wachache. Kwa hiyo wale waliokuwa kipaumbele chao ni mafao ya dunia, Allah asema sisi sio mabakhili, tutampa mtu hiyo dunia, alafu tushamalizana naye, akhera hana kitu tena. Fabayana taala, Allah mtukufu akabainisha anna husula dunia lilinsani, kwa mwanadamu kupata kufikia mafao ya dunia, laisa bimaudhi'in ghabtatin liannaha mabdhulatun lilbirri walfajir. Mtu kupata dunia sio shida, kwa sababu dunia wanapewa wote, wema na waovu. Kwa hiyo wewe mwenye dini na dini yako, kama utaweka kipaumbele chako kwenye dunia, Allah haoni ubakhili, atakupa tu hiyo dunia. Muovu hupewa na mwema hupewa. Sasa muovu ndo toka hapo anakuwa yeye dunia ndo kipaumbele chake. Basi hata na wewe mtu mwenye ufahamu wa dini unayejua hapa unapita na hapa pakupita ndo utatakiwa upatumie kuchuma cha unakokwenda, na wewe pia unafanya uzembe huu. Anasema kama unataka dunia basi utapewa hiyo dunia. Waman yurid thawaba al-akhirah, na mtu yoyote anayetaka mafao ya akhira, thawabu za akhira, malipo ya akhira, nutihi minha, na yeye madam ndiyo kipaumbele chake tutampa akhira. Waman arada biamalihi, mtu yoyote ambaye kwa amali yake anataka, anakusudia ajra al-akhira, apate malipo ya akhira, atainahu al-ajra, tutampa ujira wa akhira kamilan, uliokamilika, ma qasamna lahu min ad-dunya, tunampa malipo yake ya akhira pamoja na ya akhira tunampa kile cha duniani tulichomkesimia, tulichomgawia. Atapata ya akhira na dunia. Kalenga akhira, lakini na dunia yake madam ndo yupo, yapo mahitaji yake ya duniani anapewa. Kwa hiyo mwenye kuwa ni mtu mwema anafanya kwa ajili ya akhira, anapiga ndege wawili kwa jiwe moja, anakuwa na dual target. Lakini anaelekea duniani peke yake, hiyo target moja haioni.
Atalipwa hapa hapa duniani, akhira hana kitu. Man kana yuridu hartha al-akhirah nazid lahu fi harthihi, ile aya ya 20 ya suratu Shura. Anayetaka mafao ya akhira tunamlipa na ziada, tunamzidishia kwenye mafao yake. Waman arada hartha dunia, na anayetaka mafao ya dunia, nutihi minha, tutampa mafao ya dunia. Wama lahu fil akhirati min nasib, tunayempa duniani, akhira hana sehemu tena, asije akadai kitu, hakuna cha kulipwa tena. Wasanajizi shakirin, aya imemalizia kwa kusema na tutawalipa waja wenye shukurani. Wenye shukurani ni wale wanaojua thamani ya wema na wakaifanyia haki yake. Yani sanutihim, tutawapa wenye shukurani, tutawapa min fadlina, kutokana na fadhila zetu, wa rahmatina, na rehema zetu, bisababi shukurihim wa amalihim, tutawalipa mpaka waridhike kwa sababu ya shukurani yao na matendo yao mema waliyoyafanya. Kwa hiyo ukitenda ya akhera ndo unawekeza, unatanguliza mahala pazuri pa kwenda kufikia. Wewe ukisema ujenge dunia yako tu, akhera nako kunataka kujengwe, na kipindi hiki cha hapa duniani ndo ukitumie kujenga akhera yako. We akhera hufanyi kitu, unafanya vya dunia tu, unaacha makasiri mazuri mazuri hapa, lakini kaburi lako unasahau kuliandaa. Ukitoka kwenye jumba lako la ghorofa unaenda kwenye kaburi ambalo halikuandaliwa, linakuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Kwa hiyo hukutumia wakati wako wala akili yako vizuri. Kwa leo inshallah, kutokana na muda tunaweka hapo, ila kama ada narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waliyumahhis Allahu alladhina amanu, anakupeni mitihani Allah ili awapambanue wale ambao wameamini, hawatakase. Wayamhaqa alkafirin, na awaumize kwa kuwaangamiza kidogo kidogo makafiri, maadui zenu. Mitihani ndo hiyo, mmeidhinishiwa vita. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Mmefaradhishiwa vita, ingawaje ni kitu kisichopendeza kwenu, lakini huenda ikawa kuna kitu hamkipendi, ikawa ndo kheri yenu hicho msichokipenda, na huenda ikawa kuna kitu mnakipenda sana, ikawa ndo shari yenu hicho mnachokipenda. Kwa hiyo, kwa sababu nyinyi hamjui kheri wala shari, fuateni maagizo ya Allah. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ndo anayejua leni kheri na nyinyi wenyewe hamjui. Kwa hiyo akikwambieni fanyeni hili, hata mkilichukia hilo litakuwa lina kheri na nyinyi, yeye ndo anayejua kheri yenu. Akikwambieni acheni hili, hata kama mnalipenda hilo lina shari, ndo maana akakataza acheni. Msikilizeni sana Allah, kwa sababu yeye ndo anayejua na nyinyi hamjui kitu. Am hasibtum an tadkhulul jannata, au mnadhania mtaingia tu peponi kiulaini. Walamma ya'lami Allahu alladhina jahadu minkum, kabla hajawatambulisha Allah waliojitahidi kati yenu. Wa ya'lamu sabirin, na akawatambulisha waliokuwa na subira. Mchukuliwe tu wote mkumbo mzima, hawa wote Waislamu wapeleke peponi, hakuna hicho kitu. Anapimwa mtu mmoja mmoja, alafu anawekwa nafasi yake stahili, huyu wa 7, huyu wa 21 katika 50, ndio inavyokuwa. Huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah kakuumbieni mauti na uhai. Kwa kupitia huu uhai unaokatishwa na mauti, anataka akupimeni hapa, ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu atakayefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo panatafutwa gradification hapa, nani wa wapi na nani wa wapi. Ukifanya vizuri zaidi unalipwa vizuri zaidi, ukifanya haijambo unalipwa haijambo, ukiharibu unaharibiwa vile vile matokeo yako. Kwa Kwa hiyo Allah anafanya mitihani ili kutaka kuwapambanua watu. Walaqad kuntum tamannawna almauta, na kwa hakika nyinyi mlikuwa mnatamani mauti. Min qabli an talqauhu, kabla hamjakutana navyo, kabla hamjakutana nayo mlikuwa mnayatamani. Faqad raaitumuhu, kwa kufaradhishiwa vita sasa mauti mnayaona. Wa antum tanzurun, na huku mnaangalia kwa macho yenu mnaona. Wama Muhammadun illa rasulun, huyu Muhammad hakuwa zaidi ya kuwa ni mjumbe tu, ni mtu kama nyinyi, wadhifa wake ni mjumbe au mtume wa Allah. Kishafanya kazi yake aliyotumwa, jukumu limeisha. Qad khalat min qablihi rusul, kabla ya yeye wameshapita mitume wengi tu, mbona mnasimliwa tu. Alikuwepo Nuhu hapa, Hudi, Saleh, wote hamjawakuta. Walikuja dunia hii, ardhi hii, wakafanya kazi hii, wakakutana na changamoto hizi hizi. Hawapo sasa hivi, wameshaondoka. Kwa hiyo na huyu ni mtume kama hao waliopita kabla yake. Afa imata, suala mbele yenu hasa, huyu mtume wenu nyinyi akafa kifo chake cha kawaida, au kutila, au akauliwa na maadui zake, na yote mawili yanawezekana, lolote katika haya linaweza likamfika. Sasa afe kifo cha kawaida au auawe na maadui zake, nyinyi mlioletewa hii dini, inqalabtum ala aqabikum, ndo mtarudi kwenye ukafiri wenu, mseme huyo mtume wenyewe alokuja keshaondoka na dini yake tunamwachia mwenyewe. Ndo mtakuwa mmefanya maamuzi ya busara. Waman yanqalibu ala aqibaihi, na yoyote kati yenu atakayerudi kwenye dini yake ya zamani, falan yadhurra Allaha shay'a, aelewe hatomdhuru Allah chochote. Falan yadhurra Allaha shay'a, hatomdhuru Allah chochote. Wasayajzi llahu shakirin, na Allah atawalipa malipo stahili wale wanaolipa shukurani, wanaoshukuru. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala, na hakuna mtu anayekufa ila kwa idhini ya Allah. Muda wa kufa kwa mtu umeandikwa. Mtu anaishi kwa wakati wake maalumu, ukimalizika anaondoka. Waman yurid thawaba dunya nu'tihi minha, na kwa nyinyi mnaoishi hapa mnafanya amali zenu mbalimbali, anayekusudia kwa amali zake mafao ya dunia tunampa. Kama unatenda kitu upate malipo yako yenye manufaa ya dunia, Allah atakupa dunia. Waman yurid thawaba al-akhirah, na mwenye kufanya amali zake kwa kutaka mafao ya akhira, malipo ya akhira, nutihi minha, anayelenga akhira pia na yeye tunampa alichokilenga. Wasanajzi shakirin, na hatimaye tutawalipa ujira mzuri wale wenye shukurani. Allahumma ja'alna minhum. Leo tunaweka hapo kwenye aya 145. Wa ala hadha alqadri yaqif, wallahu a'lamu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum mwalimu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa kwamba kadari ya kuondoka mtu duniani Mwenyezi Mungu hamuongezei mja wake muda wala hampunguzii. Mimi nazungumzia kadari nyingine ya matukio mbalimbali yanayowakuta wanadamu. Dua na hadhar inaweza kuleta unafuu ya kadari. Dua na hadhar inaweza kuleta unafuu wa kadari.
Dua na nini?
Dua na hadhari inaweza kuleta unafuu ya kadari ya Mungu.
Vinaweza kuleta unafuu kwa sababu hadhari Allah mwenyewe kasema, ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum famfiru thubatin au infiru jamia. Katanguliza kuweni na tahadhari, yeye mwenyewe ndo kaagiza.
Kwa hiyo unachukua tahadhari kwa kutekeleza agizo la Allah, unaabudu. Usende kizembezembe tu kwa sababu mimi sifika, maajali yangu haijafika, alafu ufumbe macho ukate barabara tu. Mpuzi utakuwa we. Chukua tahadhari kwanza, tulia, angalia huku, angalia huku. Maana wakati mwingine si kwa mazoea, mimi najua nikivuka hapo ni tahadhari na gari za huku tu. Kumbe wakati mwingine hutokea huku. Mimi nishagongwa na baskeli pale Radio 1. Kwa hivyo hivyo navuka njia hii, natoka huku naenda huku madukani, atoka jamaa na baskeli kawiva huko kanigonga. Nikasema uzembe wangu kwa sababu sikuchukua tahadhari ya upande wa huku. Kwa hiyo tahadhari inapunguza maafa, na dua pia inapunguza, kwa sababu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yaruddu alqadara illa duau, hakuna kitu kinachoizuia kadari ya Allah zaidi ya dua anayoomba mwenyewe. Utakuwa umekaa ushafanya ibada zako, alafu unamuomba Allah, nikinge na hichi, nikinge na hichi, nipe hichi, nisaidie hichi. Allah akisikiliza yale maombi yako, pengine kuna kitu alishakukadiria huko mbele, kasikiliza dua yako, kaijibu, akakupunguzia maafa ya lile jengine.
La mwisho, mara nyingi kuna aya umeizungumza sana na niathiri sana kwenye moyo wangu. Hii katika suala la unaweza kuwa unalipenda jambo sana ikawa halina kheri na wewe, mfano Mwenyezi Mungu anakukataza usifanye jambo hili, lakini wewe uko unalipenda. Je, kwa upande wa mapenzi, labda pengine na wake wawili, lakini mmoja nampenda sana, naweza nikaingia hivi sasa, wanawakosa sana na mimi huku wengine napenda sana
Havifanani hivyo vitu unachozungumza na
ingie.
haifanani. Ukiwa na wawili, hata wasanii wamesema utapendaje wawili na mapenzi yawe sawa? Unaona jambo hilo ni muhali, bora kumoja chagua. Kitu kama hicho naona ilikuwa inaimbwa imbwa zamani nyimbo hiyo ya yule msanii wa bongo yule nani, Abdalla Mzee sijui anaitwa. Kwa hiyo ukiwa na wawili unawapenda, lazima kumoja kutakuwa kumezidi. Umefahamiana? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alichosema, wakati mwingine mtu huwa anang'ang'ania jambo kalifia uchungu, analitaka, lakini huku yeye kakataza, hilo halifai. Wewe unasema mbona zuri tu, mbona watu wanafanya? Madam yeye kakataza, usikilize lile agizo lake, usiangalie mapenzi yako kwenye hicho kitu. Na ndio maana katanguliza kusema mmefaradhishiwa vita hali ya kuwa ni jambo ambalo linachukiza kwenu, lakini sio kila kinachochukiza nyinyi mkakiona kina shari. Huenda mkakichukia kitu kikawa ndo kheri yenu, na huenda mkawa mnakipenda kitu, mnaking'ang'ania, mnakifia uchungu, lakini ndo shari yenu. Maana yako mengi kakataza Allah, lakini ndo hobi za watu. Sasa alivyomalizia inamaanisha atakapokupeni yeye agizo, mumsikilize yeye, msiangalie kinapendwa sana au hatukipendi sana. Wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Allah anayekupeni haya maamrisho yake, yeye anajua kinacho maslahi na nyinyi, nyewe wenyewe hamjui. Fateni vile vya kwake, msiendekeze akili zenu na matamanio yenu. Haifanani na hiyo kwamba nina wake wawili lakini huku kidogo napenda zaidi. Hiyo ni kitu ya kimaumbile, maana kila mmoja na tabia yake. Huku kuna vitu vinakuvutia, huku kwa mwingine havipatikani. Obviously utakuwa una besi huku ambako kuna vinavyokuvutia. Lakini umeambiwa hata kama utakuwa uko hivyo, huku kusikokuvutia nako usikutelekeze. Kuna aya sikumbuki ni nambari ngapi, nambari ya aya sikumbuki, lakini naifahamu. Allah amesema kwenye sura ya 4, Suratu Nisa, walan tastati'u an ta'dilu baina nisai walau harastum. Hiyo lan ni harufu ya kukataa sasa na baadaye, yani hicho kitu hakiwezekani, hakiwezekani. Hamuwezi nyinyi wanaume Kufanya uadilifu wa mapenzi baina ya wake. Uadilifu wa mapenzi, sio uadilifu wa huduma. Umenifahamu eh? Ile kumpenda huyu fulani nampenda sana kuliko huyu, huwezi kuwapenda wote sawa sawa, kama ninavyompenda huyu na huyu nampenda huyu. Hiyo kitu Allah anasema haiwezekani. Lakini ikitokezea kwamba ndo unao wawili au zaidi, fala tamilu kulla almaili, usimili zaidi huku unakopenda sana, totally huko huku huku usikopenda, fatadharuhu kalmuallaqa, ukamwacha kama kitu kilichotundikwa tu. Yani umekitundika kwenye ndoa, huyu mke wa fulani, lakini yeye mwenyewe hajijui kama mke wa mtu au kaachika. Msifanye hivyo. Penda mwenyewe siri yako moyoni kwamba huku kuna vitu vinanivutia, lakini usifanye dhuluma ya aina yoyote, ndo maana yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.